Mume wangu usiwe na hasira, waache tu Yanga wapande ndege moja. Yanga na Simba wapande ndege moja. Baba watoto usiwe na hasira. Waachie waende.
Baba watoto ni upi hapa?
Huyo hapo aliongea sasa hivi kusema Yanga wachawi, waachana nao na uchawi wao.
Yuko wapi?
Sisi tupande ndege moja, tuende katikati, tuweke mstari pap, waende. Tukacheze na hao watu, twende tukafumue vizuri sana.
Tushirikiane yani.
Achana nao na hivyo vitu. Sisi tukija hapa sasa wenyewe kwa wenyewe ndo bien. Ila huko to tukafanye mambo. Baba watoto achana na hizo roho. Achana nao kabisa.
Mama ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Wewe ni Simba.
Mimi mnyama.
Baba watoto ni nani?
Ya Simba.
Baba watoto bwana. Macha muoneshe baba watoto bwana.
Baba watoto huyo.
Baba watoto huyu hapa bwana. Baba watoto kumbe huyu.
Baba ame huyo. Sisi wote wanyama. Usione nimevaje hivi. Yaani ni basi kama alivyosema mheshimiwa hapa kusema mimi mzalendo si kitu gani kitu gani hivyo na mimi ni hivyo.
Kwa nini usimfuate baba watoto?
Baba watoto kwa nini? Mimi hapana, baba watoto Simba, yule kule ndo Yanga.
Umfuate Yanga. Kwa nini usimfuate sasa? Kwa nini usimfuate sasa?
Nimfuate baba watoto huyu hapa ni.
Timu wanaoshangilia baba watoto. Ndio, kwa nini usimfuate sasa Simba?
Na mimi Simba.
Yeye ni Simba. Wote ni Simba.
Yaani hivi kuvaa hivi kama alivyosema yule pale si Yanga. Mimi si nimevaa hivi Simba. Yaani ile ni fashion yangu kusema naipenda nivae nguo ya njano, yule pale kapenda nguo nyekundu. Upo?
Kwa hiyo kumbe unatofautiana tu na babame kwamba hiyo mtazamo wake huo kwa.
Sitaki aseme vile, aache tu tukapige mpira huko.